Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, mahala pekee unapopata habari zote za kimichezo zinazojiri kitaifa na hata kimataifa. Wakati huu ambapo wachezaji wengi wa Ligi Kuu Tanzania Bara mikataba yao kutumikia timu zao imefika ukingoni, basi mchezaji wa klabu ya Simba Francis Kahata kupitia ukurasa wake wa Instagram amewaaga rasmi wanasimba kuendelea tena kuitumikia klabu hiyo. Nikinukuu alichokiandika mchezaji huyu amesema kuwa "It's been a journey that is sweet, memorable and brighter since I first landed to this great country, Tanzania. I received immense support and love from the executive team led by Mo Dewji, technical staff, playing unit and Wanasimba fans. My gratitude goes to the head coach, Didier Gomes da Rosa, for the opportunity to represent Red Color, my teammates for the impressive support, and everyone who rode with me along the way. I live with my head held up and proud of my achievement at the club. It has reached the time to say goodbye and bid farewell to all of you. A man has to seek newer challenges and greater opportunities elsewhere. I will forever be grateful to the team for the everything and I wish everyone all the best in the coming games and season. The 2 years were worth ride." Asanteni sana wanasimba na kila la heri hadi siku nyingine panapo majaliwa. Kahata 25. Kwa haraka haraka ni kitafsiri alichokiandika hapa Francis Kahata kwa Kiswahili kinasema kuwa ni safari ndefu yenye mazuri, kumbukumbu, lakini pia maumivu. Kwa mara ya kwanza nilipofika Tanzania, nimepata sapoti ya kutosha kutoka kwa watu wengi na upendo usio na kifani. Kuanzia kwa mkurugenzi wetu ambaye ni Mo Dewji, benchi la ufundi, lakini pia wachezaji wenzangu kwa kuwa na muunganiko usio na mfano, lakini pia mashabiki wa Simba. Pongezi zangu nimpelekee kocha mkuu Didier Gomes da Rosa kwa kunipa fursa ya kuitumikia klabu yangu na kuwakilisha rangi nyekundu. Wachezaji wenzangu kwa sapoti yao isiyo na kifani. Naondoka kichwa changu kikiwa kimejaa majivuno ya mafanikio ambayo nimeyapata katika klabu hii. Ni muda wa kusema naondoka, kwaherini. Kama binadamu ninatakiwa nitafute challenge nyingine ama changamoto nyingine ili niendelee kupata nafasi nyingine ya kutumikia sehemu nyingine. Nitakuwa nashukuru milele na nashukuru sana wanasimba kwa miaka 2 ambayo nimetumikia klabu hiyo. Nawatakia kila la heri katika mafanikio na furaha katika misimu ijayo na michezo inayofuata. Nawashukuru sana wanasimba na kila la heri hadi siku nyingine panapo majaliwa. Mchezaji huyo ambaye ametumikia klabu ya Simba kwa takriban miaka 2 hivi sasa anaondoka. Raia wa Kenya, amemwacha raia mwenzake wa Kenya Joash Onyango. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.